Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan. Amma ba'd. Hello. Huu ni mlango katika kanuni za makazi na mwenye kukaa naye. Sawa? Yaani kama tulivyosema siku ile, kila kitu kina kanuni na adabu zake na maelekezo yake kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Leo tutasoma adabu za vikao, ndo almajlis, vikao mule watu wanapokaa, tukatia stori zetu, tukaongea ongea. Tuna lugha yetu wenyewe tunaita maskani. Zamani tukiita nini? Mabaraza. Na kwenda barazani bwana. Baraza ilikuwa ina maana kama tatu au zaidi, lakini kubwa maarufu tatu. Baraza ilikuwa ni kikundi fulani hivi cha watu chenye kujadili mambo yao, ndio kama vile Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Baraza la Kiswahili, baraza sijui la nini, umeelewa? Ile ni moja katika maana za neno baraza. Sawa. Alafu kwa baraza, eneo la nje ya nyumba, kuna uwani na barazani. Pia ni moja katika maana za baraza. Nyumba mfano kama ile ya Bi Mwalimu, huku nje huku kunaitwaje? Na kule nyuma kule kunaitwaje? Uwani. Ilikuwa ipo moja katika maana hiyo. Na mara nyingi uwani ni makazi ya wanawake katika mazungumzo yao na mambo yao. Barazani kwenye nyumba ni makazi ya wanaume na mambo yao na maendeleo yao. Hiyo maana ya pili ya baraza. Sawa? Alafu kuna maana ya baraza tu, eneo maalum wanalokaa watu wakapiga soga, wakanywa kahawa zao, vipi niko barazani hapo. Maana sio ile ya nyuma ya nyumba wala ile mbele ya nyumba wala sio ile. Sasa almajlisi hapa kwa maana hiyo, sehemu ambayo watu wanakaa wakazungumza wakajadili. Alafu aljalis ni yule aliokaa pale, huyo uliokaa naye hapo ndio jalisi wako, kulia au kushoto, yule anaitwa nani? Ndio utaona kuna maneno anasema jalisil ulamaa wal kubaraa, kana watu wa elimu na watu wakubwa. Umeelewa? Man jalasal ulamaa, mwenye kukaa na wanachuoni, nafaa, unufaika. Wa man jalasal ashrara udhiba, na mwenye kukaa na watu wa ovyo ufanyaje? Tumeelewana? Yote katika maana za lugha ya Kiarabu. Mpo? An Ibni Umara radhiyallahu anhuma, imepokewa hadithi kutoka kwa Abdallah bin Umar, Mwenyezi Mungu awaelee radhi yeye na babake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yuqimanna ahadukum ar-rajula min majlisihi, la yaqumanna au yuqimanna, asimsimamishe mmoja wenu mtu min majlisihi, katika makazi yake, thumma yajlisu fihi, kisha akakaa yeye pale. Walakin tawassau, lakini sogeeni, Watafassahu, na wekeaneni nafasi. Yani ukienda pahala ukakuta watu wamekaa, usimsimamishe mtu ili ukae wewe, sio adabu ya makazi hiyo, si kwa ukubwa wako wala kwa wenyeji wako wala kwa uheshimiwa wako wala kwa ushehe wako wala wala wala. Umekwenda umekuta watu wamekaa, tafuta sehemu ukae, na wala sio busara kumsimamisha mtu, wewe simama nikae mimi. Sawa? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sogeeni basi mwenzenu naye ajipachike na wekeeni nafasi naye apate kukaa. Juzi nilikwenda pahala mimi kwa kuchelewa, sikakuta shughuli ishaanza, kuja kusogea nikatafuta sehemu nikafanya, watu usikae huko. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio umwamshe mtu kwa sababu mimi ndio nishakuja sasa nikae. Mmenielewa nyewe watu? Adabu ya majlis na jalisi inatakiwa hivyo. Na hasa mara nyingi ukienda sehemu kwa kuchelewa, basi kaa popote. Ushachelewa, labda wale wenyewe sasa wakusogeze uje huko wapi mbele. Na usichelewe kwa kusudia kwamba nikienda ni watu wote wafike. Kuna watu wa desturi hiyo wanajichelewesha kusudi ili waje wao mwisho wapate kuonekana huyo bwana mkubwa anaingia na mabega, unakuja watu wote. Hicho ni kiburi. Wallahi mimi nimeona, nimekwenda na Maulidini na Sheikh Mohamed Bakari, Mwenyezi Mungu amrahamu, shekhe wetu, vitu viwili nimepata kuviona. Hajawahi kufika maulidini hata siku moja au katika kikazi chochote baada ya kufika shekhe wake Sheikh Mohamed Ayubu. Nimekaa pale miaka 13. Miaka nimekaa Tamta mimi miaka 13. Sijamuona Sheikh Mohamed bin Abi Bakar Al-Burhani hata siku moja kafika maulidini baada ya kufika shekhe au katika kikazi chochote. Na siku moja tulikuwa tunakwenda Gonja, akanambia, naye shekhe huu mwaka wa 40 hajawahi kunitangulia kufika. Mimi nimekaa naye miaka 13, yeye kasema miaka mingapi?
Sallu ala nabi.
Sasa hiyo sema, je, darasani humu hata siku moja hajawahi kufika shekhe, kafika kisha akaja. Banda miaka 40 hajawahi kutanguliwa na shekhe wake, si darasani wala katika kikazi chochote. Mtu mzima ana mamboye na shughuli na majukumu ye, lakini hajafanya hivyo hata siku moja. Anatufundisha, ananiambia mimi miaka 40 na kwenda naye wapi? Gonja. Alikuwa ananiambia mambo mengi kuhusu yeye, na sababu yake ilikuwa nini? Tumekwenda kule asubuhi, tukaamka shekhe, tulifanya darasani, tumesoma, Mungu amrahamu na yeye, tumaliza kama hivi darasa ya asubuhi. Shekhe alikuwa afundisha darasa ya asubuhi saa 1. Hii ni sunna mimi nimechukua kwake. Akaingia ndani, alipotoka akamwita Mamadi, mtafute mtu mara moja mwende Gonja. Tanga Gonja hiyo sio kama hapa na Kariakoo. Tunazungumzia hapa na wapi? Morogoro. Na pale pale akageuka Sheikh Muhammad Bakari kamtuma mtu, mwambie Walidi. Kufika mimi kuja na kikazo changu akakata mikono. Bwana ametutuma kwenda Gonja, twende. Hamna kukojoa hiyo. Panda gari tunakwenda Gonja. Sasa njiani ndo anasema hajawahi kunitayarisha shekhe hata siku moja isipokuwa safari zake ndo kama hivi, huu mwaka 40.
Akiibuka tu, hebu nenda Mwanza, kutoka Tanga kwenda Mwanza. Wewe tena sultani, sitajitia majukumu wanangu sijui nini. Alafu unasema watu wamepata. Wasipate kwa nini? Kwa mpango huu hapo wasipate, wakoseje sasa? Kwa nini wakose? Kwa vile vile utakavyokuwa. Niliwahi kwenda naye Lushoto siku moja mimi na kikanzu cha kufikiwa, twende mara moja. Najikuta tumekwenda stendi baba 13 tumepanda basi. Ngoma naona inapanda tu. Isikorogwe. Hapa sisoni hapa. Mpaka Lushoto baridi, mtoto mdogo na kitetemeka. Akavua koti lake jeupe akanivisha. Akaambia tuna safari ndefu. Akanivisha koti jeupe la Sheikh Muhammad Bakari. Nikavaa natetemeka hivi. Wewe bwana, kwani nikose? Siwezi kukosa, ukitaka wewe nitakosa, lakini mimi sikosi. Tunaendelea eh? Nimependa vitu hivi niwaambie, niambieni wanangu na nyie mpite humo. Sawa eh? Lan yufliha hadhihi al-ummatu illa bima saluha bihi awailuha. Wanasema umma huu haufanikiwi ila kwa njia zile zile zilizopitwa na watangulizi wake. Ukileta njia nyingine unachepuka au unakengeuka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaqumanna ahadukumur rajula min majlisihi, la yuqimanna, la ni rubai mudhari ya rubai, aqama yu asimsimamishe kamwe, kwa nuni hata ukidi asimsimamishe kamwe yoyote miongoni mwenu kumsimamisha rajula, mtu mwingine, min majlisi, katika makazi yake, thumma yajilisu fihi, kisha akae yeye hapo. Hiyo hafai eh? Walakin tawassau, lakini sogeeni, watafasahu, na wekeni nafasi ili wenzenu wakae. Wakana Ibn Umara, na alikuwa Ibn Umar, idha kama lahu rajulun min majlisihi, atakapomsimamia mtu katika makazi yake ili akae, lam yajlis fihi, yeye akai pale. Yani hiyo sasa ndo tadharui ya hali ya juu. Sayyidina Abdullah bin Umar ilikuwa akija hivi akamwona mtu anasimama ili yeye akae pale, yeye akae pale, nenda kwa kwingine biaka taka kule. Mmeelewa watu wakupenda kukaa high table? Maana sasa hivi tuna ugonjwa wa kukaa tena mbele hivi. Mtu ushapiga juba lako ukae mbele hivi uonekane uonekane. Ugonjwa mbaya kabisa, ukizoea ule hulali. Ugonjwa wa umbele mbele na high table, high table. Yaani uoni raha wewe kwenda shughulini ila ukae high table. Popote tu wewe utakuwa ni jalisi wa wale. Ukiwekwa sawa, ukiheshimishwa sawa, lakini kuna mtu bwana tena anaona kabisa siku hizi ukienda katika mashughuli ya watu wanaandika kabisa viti vile, hapa watakaa hawa, hapa watakaa madaktari, hapa anabandua ile cha anakaa yeye hapo kwa madaktari, sio kwa madarueshi. Tajibu baba, nimekasirika kidogo. Unakaa mbele tena, wanatafuta hapa wale watakaotoa toa mada wako hapa, kamera tamu yote itakuwa inafaje? Basi na wewe unatega pale pale, kila kamera ikipita upo na miwani yako. Acha hizo shebanda kutoka Ilala. Saidina Abdullah bin Umar sasa hata ukimnyanyukia ili akae yeye afanye kifurufuru. Ibrahim, umeelewa? Narudia tena, ni ugonjwa ule mbaya kweli kweli ukikupata, wakupenda kukaa mbele mbele safari kila wakati. Naona hapo poka leo dhaka makanuka, usiinuke hapo, hata sasa tukiinuka. Tumeelewana? Ukijizoesha kukaa mbele mbele, ugonjwa ule wa kupenda kamera na kuonekana ndio kiherehere hicho.
Haifai kukaa mbele mbele kila wakati. Wewe kwa basi. Wewe unajiweka mwenyewe bwana. Jafakhat wa hum, kumbe mnajua mbona. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ndio eh? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amepekwa hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwele radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, idha qama ahadukum min majlisin, atakaposimama mmoja wenu katika kikazi, thumma rajaa ilaihi, kisha akarudi pale, fahuwa ahaqu bihi, yeye ndiyo mwenye haki napo. Mtu siti yake hii akainuka mara moja, wewe usikae. Ukimwona huyu atarudi, basi mwachie nafasi yake ile pale, ili usimtie kitaharuki na kitahanani, baada ya pale tena atafute pa kukaa pengine. Na hapa kuna kitu kimoja naweza pendelea kukaa sehemu, kama mfano kama hapa darasani hapa, jichagulie eneo ndio kama hivyo wanaofanya Amini nani, Amni jina lako Hamza Kingi Zuberi, tumeelewa na namuona na Sultani Ibrahim kidogo mara huku na Idrisa mara kule, yule Safari mara huku haeleweki. Abdallah nampenda miaka miwili sasa, naona nafasi yake ile ile. Hii ina maana kubwa, na wewe bwana nakuona unajitahidi siku moja moja. Jiwekee eneo maalum, sio kiumwinyi. Wenyewe wanakwambia ukizoea eneo lile, lile eneo linakuwa ni rafiki yako, na hiyo ni athari yako. Hata ukifa, Walidi pia anajitahidi, hata ukifa linakuombea Mungu muda wote mpaka siku ya Kiyama. Tumeelewana? Hata au mtu Ilala bana. Mwenye Kingi mwenyewe umezoea hapo. Yeye tutamweka juu. Tutafuta mfungia speaker. Nimewaona mimi wazee wangu walikuwa hivyo. Mtu ukiingia msikitini unaona mpaka ile sehemu yupo hayupo, unaona kuna sura yake. Inamzoea. Umeelewa eh? Ndio wale waliowataja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanakufa duniani hawaliliwi. Hawa kwa sababu hawana eneo. Ma bakat alaihimus samau wal ardu wa ma kanu mundharin. Kuna watu wanakufa ardhi inawalilia, kama hapo Amini. Kikaa hapo ardhi, leo Amini basi. Mungu msamehe Amini. Lakini leo unakuja darasani, kesho huji kama fadhili, unakuja siku nyingine huji, siku nyingine unakuja, siku nyingine huji, na ukija unakaa popote tu kama safari. Kaa hapa, kaa pale, kaa hapa. Kaa sehemu yako hiyo. Sawa eh? Alafu unakuwa na rafiki zako. Wale malaika wanajua kwamba pale yupo. Pale wanakaa naye wanakusaidia, mnatwalii pamoja. Usilale, utasimama eh? Sawa. Wa an Jabirin ibn Samura radhiyallahu anhuma qala kunna idha ataina an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Jabir anasema ilikuwa tunapomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio eh? Jalasa ahaduna haithu yantahi, hukaa mmoja wetu atakapokomea, yani hajichomeki chomeki mpaka kule haitebo kwa Mtume. Mtu akija katika majlisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo pale, kishafika hutafuta sehemu hapa hapa tunataka haithu. Hakuwa na mpango ule wa kuruka shingo watu kama Darweshi yule Abdul Aziz yule, kwanza anachelewa, namtaja, na akija lazima aje akate mpaka pale mbele, na akifika hakai, ainuke. Yani yeye raha yake kufanyaje? Kupita pita tu, mara anasema huku, yani umemwona kaka hapa, ghafla unasikia sauti yake iko huku. Alipokuja amewaadhibu ili akae, alafu akai. Wewe ukajua kishakaa hapo unasikia huko nyenye, huyu selika hapa huyu. Kama ana misumari katika makalio yake. Sisi tumeona watu akija, kwanza akija umuoni, na akikaa umsikii. Umsikii kishindo chake cha kuinuka wala cha kujisogeza wala, yani kama wa ibadur rahmani alladhina ala al-ardi wa idha khatabahumul jahiluna, yani ni watu wana utulivu katika hali zao zote.
Yeye mtaratibu, hata akifungua kitabu ukisikii, hataki taharuki na kuwababaisha watu. Sawa? Haya. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Wa an Abi Abdullah Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala, nimepokea hadithi kutoka kwa Abu Abdullah Salman al-Farisi. Al-Farisi maana mtu anatoka maeneo ya Farsi, Fursi, Irani, Iraki huko, Wafursi wale. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghtasilu rajulun yawma aljum'ati, haogi mtu siku ya Ijumaa, wa yatataharu mastataa min tuhurin, na akajitaharisha kiasi awezavyo katika kujitaharisha, wayadahinu min duhnihi, na akajitia manukato yake, au yamassu min tibi baitihi, au akajipaka katika manukato ya nyumba yake. Manake hapa yadahinu min duhunihi, mafuta yake mwenyewe, Au yamassu min tibi baitihi, mambo ya nyumbani tena. Wakina mama wale saa nyingine wewe mafuta yako yamefanyaje, yamekwisha, ukamwambia mama Mwajuma nipe kidogo vijiuturi hivyo nijipake pake kidogo, sawa, kwa waliooa jamaa. Thumma yakhruju, kisha akatoka. Fala yufarriqu baina ithnaini, hawala farikishi kati ya wawili waliokaa. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali alicholazimishwa kuswali. Thumma yunsitu, kisha akanyamaa. Idha takallama alimamu, anapohutubia imamu. Illa, isipokuwa mwenye kufanya hayo, ghufira lahu, usamehewa, ma bainahu wa baina aljumaati alukhra, yale aliyokuwa kati yake na atakayekuja Ijumaa ijayo. Mambo machache tu. Unaoga nyumbani vizuri siku ya Ijumaa hiyo, kisha ukajitia manukato, ima yako au ya mkeo au ya watu wa nyumbani, tumeelewana? Kisha ukatoka taratibu, na ukifika msikitini ufarikishi kati ya watu na watu, maana yake umekuja mapema, umekuja mapema. Maana ukichelewa lazima utafarikisha kati ya watu na watu, umeelewa? Kisha ukaswali rakaa zako hizo mbili, kisha ukanyamaa kimya wakati hutuba inaendelea. Ukiondoka hapo unasamehewa uliokuwa nayo madhambi mpaka wiki ijayo hapa katikati. Kullukum tadkhuluna aljannata illa, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Ukiyatizama hapa katika masomo unaona ni mambo mepesi, ni magumu katika kudumu. Kwenye kudumu nayo ni mambo muwadhaba. Hiyo ikawa ni desturi yako kila Ijumaa, kuoga mapema nyumbani, ukajitia manukato, kanzu yako nzuri, ukatoka taratibu na ukafika msikitini mapema, ukaleta rakaa zako mbili na vitu vingine ukafanya, ukasoma Qur'ani kimya. Ghafla unasikia idha sa'ida al-khatibu ala al-minbar fala yatakallamu ahadun minkum faman takallama faqad lagha wa man lagha fala jum'ata la ansitu wastami'u watabiru yarhamukumullah. Ukasikia yule anasema, ukakaa kimya, hutuba yako yote unaisikiliza mwanzo mwisho. Ukiondoka pale mambo lele lele. Ijumaa ijayo tena, mwaka mzima unapata hivyo, wewe unakuwaje tena rafiki yangu? Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Lakini sasa hivi watu wote hawawahi Ijumaa na wa kwanza kutoka. Cha ajabu hapo wanakuja muchallewin hali wamekuja hali ya kuchelewa na wanaondoka hali ya kuwahi. Si unaongea na Kiarabu. Sisi wenzenu wakati tunajifunza Kiarabu ilikuwa marufuku kuongea Kiswahili, hata ile neno la Kiswahili tunaliarabisha vile. Msalim Mtume Muhammad. Yaani ni namna tulivyokuwa tuko serious. Tunaongea Kiarabu kwa kila tunachokijua katika Kiarabu, likija neno la Kiswahili umeona mfano muchele wine hali ya kuwa ni wenye kuchelewa. Sasa watu jamaa wajua Kiarabu, kumbe tumechomeka vingine. Alhamdulillah, Mungu akatupa sehemu alotujalia. Hapa mtaani ilikuwa mimi na marehemu mdogo wangu walikuwa watu hatupendi. Wakiona watoto wao wanaongea Kiarabu wanatukimbia. Kwa sababu mpaka madukani tunakuja Siku hiyo Omari alikuja hapo duka hilo, Mungu amrahamu.
Kuja kununua majani ya chai. Kiarabu hamna kwenye majani ya chai. Alitia aini tupu. Majani ya chai. Wewe unasemaje? Hapo nyumba hii hapo. Ilikuwa duka inaitwa kwa Ramadhani, ndio muuza duka hilo. Anaitwa nani? Nyumba Ramadhani, nataka majani ya chai. Sawa. Wa an Amri bin Shuaib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu. Imepokea hadithi kutoka kwa Amri bin Shuaib, kutoka kwa babake, kutoka kwa babu yake. Tulieleza hivi juzi. Sawa? Achilia hadithi kuwa inaitwa mu'an'an, lakini hapa ndani yake kuna nini? Kuna amanatul ilmi. Kama jambo amelisema babu, sema nimelisikia kutoka kwa baba. Baba kalisikia kutoka kwa nani? Kisha ndo unataja. Usikate hawa watu. Sawa? Hiyo an hadithi hiyo inaitwaje? Una ushahidi? Wa mubhamun rawin lam yusam. Twende kidogo. Qad nazala aya. Tena sio ndo unasahau eh? Ukisahau ndo ujinga, umepoteza muda alafu umeondoka na kitu umekitupa maana yake. Hifadhi, kuwa nacho mpaka siku utakayozikwa. Sawa mwanangu? Na wala usiogope, ndo muanani, maelezo ya muanani hata kwa mtu asoma Madina tu hayo. Na hadithi mubham ndo hiyo hiyo. Hadithi nazil ndo hiyo hiyo. Hadithi al ndio hiyo hiyo uliosoma mle katika Baikuni. Kwa sababu Baikuni yenyewe haikutungwa Mbagala, imetungwa huko huko kuliko ngua mpini. Sawa? Anakutisha tu, inategemea umesomea maeneo wapi. Lakini sawa, nimesomea maeneo ya huko, lakini kitabu kimetoka huko kwenu kwenye tende. Sawa? Kwa anasema qal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yahillu lirajulin, si halali kwa mtu yoyote, an yufarriqa baina ithnaini, kujipenyeza kati ya wawili, illa biidhnihima, isipokuwa kwa idhni yao. Sawa? Kujipenyeza, yufarrika hapo kwa maana ya kujipenyeza. Umekuta watu wawili wamekaa ukaingia chui, unawatuudhi, tukwambie kaa hapa. Sawa. Adabu hizo za Uislamu eh? Hivi kuna dini inaelezea mpaka vitu hivi vidogo dogo? Uislamu peke yake bwana. Sawa? Si halali, maana ni haramu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadith hasan ndo nini?
Hasanul ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi shaharat.
Sawa. Wa fi riwayatin la Abi Daud, na katika mapokezi ya Abu Daud amesema la yujlas baina rajulaini, la yajlis, La yajlis. Hichi kitabu changu haiwezekani vitu hivi. Sisi tunasoma kanuni, hatusemi kilichoandikwa. La yajlis, kuna la yajlisu na la yajlis. La inakuwa tofauti. Ikiwa la yajlisu, la gani hiyo? Nafia. Na la yajlis, la gani? Kwa hiyo hapa hii la ipi? Kuna la jilisu au yajlis? Ya, ikiwa yajlisu hakai, yajlis asikae. Inategemea kitabu chako eh? Haya, asikae au hakai mtu kati ya watu wawili ila biidhnihima, isipokuwa kwa ruksa yao. Wa an Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu anna Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam laana, amemlaani man jalasa, mwenye kukaa wasata halqa, katikati ya kundi. Maana yake pasi na idhni ya, umewakuta watu wamekaa kwenye kikundi chao, mzunguko wao hivi, wanatia story, wanafanya ya kufanya, wewe ukajiingiza bu, Pasi na idhini yao, mtu huyo Mungu nani, Mtume amemlaani. Naweza kuona kitu kidogo dogo, lakini kitu kibaya sana. Inaeleweka jamanini? Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin. Warawa Tirmidhi, na kapokea Imam Tirmidhi an Abi Mijlaz, ndio kutoka kwa Abi Mijlaz, anna rajulan, kwamba mtu mmoja qaada, alikaa wasta halqatin, katikati ya kundi. Faqala Hudhaifatu, akasema Hudhaifa, maluunun, ni mwenye kulaaniwa wewe, ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au alisema laana Allahu ala lisani Muhammadin, amemlaani huyu Mwenyezi Mungu huyu kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemlaani nani? Man jalasa wasta alhalqa, alokaa katikati ya kundi la watu. Qala Tirmidhi, wamesema Imam Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun. Sawa? Hapa amesema zote hasanun. Inakuwaje hasanun sahih? Njia ni mbili. Njia ni ngapi? Kuna njia moja watu wake ni hasan, na katika riwaya nyingine, sanadi nyingine watu wake ni, unao ushahidi hiyo? Wanasemaje?
Awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh aw yu'ad yarwihi adilun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi wal hasanul ma'ruf
turqan wa ghadat rijaluhu laka
sahih shahara.
Haya bana, msiende kusahau wakati mnaenda kwenu, Mwapelekee watu kwenu hayo. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, ndio imepokea kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amenena sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuanena, khairul majalisi, bora ya majilisi hizi, ausauha, ni zile zenye wasaa, yani zenye nafasi katika kukaa. Majilisi bora ni zile zenye wasaa wa kukaa, maana nafasi, sio watu wamekaa kwa kubanana banana. Rawahu Abu Dauda bi isnadin sahihin ala sharti al-Bukhari, juu ya sharti ya nani? Yani hii kuna mapokezi huko ililegalega, lakini kuna sharti za Bukhari zimechungwa mle. Sawa? Anasemaje katika Nuzhatun Nadhar?
Wa khabarul ahadi in adlun naqal
wa tamma dhabtan fihi lisnadu tasal.
Wa laysa dha shududin mu'allala fa huwa sahihu ay li dhatihi jala wa min tafawutin lidhil awsafi
tafawutu rutubati fihi wa min
thamma tashihu al-Bukhari qaddima
fa muslimun fala ya fa muslimin fama ala shartihima fa muslimin fama. Hiyo inaitwa Nuzhatun Nadhar, manzuma ya nani? Nukhbatul Fikr ya Imam Ibn Hajar. Si inaeleweka? Nyie someni afu mwache, ndio mtapata hasara. Umeona kitabu hicho Nuzha hiyo imetungwa na Habib Ali bin Ahmad al-Badawi, Nuzhatun Nadhar. Inawezaje? Yaqulu raji afwa rabbihil ali
Abu Muhammad ibn Ahmad Ali Ahmad man anzala asdaqal kalam ala nabiyhi
liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali
asahihi wa aisaril khisali salla alayhi Allahu
ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina sublahu musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahihu wal hasan hadha wa arju Allah an yu'inani
muwaffaqan lil khair
fima atani min nazmi matni nukhbati ibn Hajar idh hiya kal mishkati fi Faliktisar wa dhabti amriha ahbabtu an anzima nasra durriha liyashula alhifdhu liamthali wama khalafa au zada falilwazni hum wa qad wasamtuha binuzhati nadhar mandhu.
لاختصارها Manzumatan liman.
Usende kusahau. Mwenzo mimi nimesoma miaka 40 iliyopita, sijasahau mpaka leo. Wewe ukisahau inna lillahi utakuwa umekufa kibudu.
Wa inna
Na ndio ujinga kabisa. Ukae na mimi afa usiondoke na hii Nuzhatun Nadhar. Yaani wewe ndio mjinga wa mwisho katika mwisho wa mwisho wa mwisho. Utazikataa baraka bure. Eti unawahi nini? Kuangalia mpira World Cup. Bwege mkubwa wewe. Unaacha lulu. Shekingi pambana eh? Kisha pambana. Usione wewe ndio shekhe, shekhe, shekhe. Ushehe vitu. Ushehe kanzu tu hapo. Ndio umeikaa hata kanzu yako mwenyewe shekhe. Soma Nuzhatun Nadhar hiyo mtaani tuone. Naendelea mimi eh? Kwa tumesoma ala sharti al-Bukhari, sawa? Hadithi nyingine, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man jalasa fi majlisin fakathura fihi laghtuhu, mwenye kukaa katika majlisi fakathura fihi, akakithiri hapo laghtuhu, porojo zake, yani ikawa porojo nyingi pale katika majlis, kama tulivyosema mwanzo, qila waqala, zile zinaitwa qila. Kuna maneno ya muingiliano, mara mnasema mpira, mpira hujamalizika, mara nazungumzia ngoma, ngoma haijapasuka, mnazungumzia gita, gita halijakatika uzi, basi ili mradi mna maneno. Na kuna kawaida mbaya kweli kweli, mkikaa mle kila mmoja avaje anasema, wewe ukianza tumeweza kukupandia huko na yeye anapandiwa, kwa mnakuwa wote kama mmelewa. Kwanza mimi hamna mtu ananiudhi bwana, wakati mtu anahadithia afa na yeye anaingilia ingilia kati, mtu yule ananiudhi. Kama mtu anahadithia wengine wote tufanye mpaka aweke kituo, kama tunataka kuchangia au kuuliza au kujadili ndio mambo yaanze. Lakini mimi nasema tu na wewe unasema pale pale, natamani nikutie kofi, kwa sababu unajua kuhadithia kuna utamu, kukatwa kuna uchungu. Kwa hiyo niache niseme basi, hata kama wewe unajua ile jambo. Nakuwa kama Zumo, unajua Zumo wangu huyu, Zumo umalizi. Zumo ukianza naye anasema Zumo eh. Siku moja nikambadilisha jina, kwani wewe Zumo zimwi? Niache basi nikuhadithie. Ile tabia mbaya, mtu anasema na wewe unasema, unapandia juu maneno. Mtume amekataza usipandie maneno na yana madhara. Umemwona yule chura? Chura yule amekuwa vile kaungua ungua, julikani ana rangi ya jeshi au ya nini, mbalanga. Ngozi ya chura hivi rangi gani? Hebu mshamta chura yule, chura yule ana yule alikutana na jogoo, wanasema watu wa zamani. Kisa hichi kinatolewa kwa ajili ya kukufundisha wewe unyamaze wakati unahadithiwa ili upate faida. Hata kama unataka kuuliza, uliza baada ya kuwekwa nukta yule anayezungumza. Sasa sema chura alimwona jogoo hapa. Unajua rangi yake jogoo hivi. Rangi yake inamemetuka. Ikipigwa na jua kama hivi, mara inapiga kijani, mara blue, mara inapiga njano, mara mudhahabu, mara yani Mungu kamtengeneza hapa ajabu. Manyoya mengi kamchanganyia hapa, alafu akatia kama kioo hivi. Yana reflect. Sasa chura akataka ile, akamwambia bwana vipi hapo, mbona shingo yako? Jogoo akamwambia mimi nikirudi nyumbani huwa namwambia mke wangu achemshe maji ya moto ya chapke. Chura anasema kisha unajiingia mu. Akamwambia subiri basi. Sasa ubaya ya chura ilikuwa aendelee, anaanza tena. Nasema hivi, mimi nikirudi nyumbani nimechoka, nikitaka kupumzika humwambia mke wangu anichemshie maji yachemke. Akifika hapo chura, kisha unajitumbukiza. Anasema nimekwambia nisubiri basi. Nimekwambia nisubiri nimalize, una haraka ya nini? Haya haya. Jogoo aendelee, anaanza tena naye. Nimekwambia, umesikia ndugu yangu? Rafiki yangu.
Mimi nikienda kazini nikirudi nimechoka, humwambia mke wangu anichemshie maji yachemke, kisha wanajitumbukiza. Akamwambia ndio, kisha wanajitumbukiza. Alivyorudi naye akamwambia mkewe, bwana nimechoka, mke wangu nichemshie maji hapo. Yakachemshwa akajitumbukiza, ndo katoka na ngozi ile mpaka leo. Sasa nyinyi tafadhalini msitoke na ngozi ya chura. Mtu akiwa anahadithia mwache afike. Lakini pia unaambiwa na wewe unayohadithia nenda hadithia ufike mwisho. Sababu kuna watu wana zile unasikia sana al-khasir, basi pale subhanallah, yani ningia subhana sipo. Kuna wale wanaikutia inshallah ovyo ovyo, yani neno hata la jana jana tulikwenda kule inshallah. Sasa jana inshallah inshallah inakuwa mbele.
Kama yule rafiki yako yule mzee nani yule, mzee Abdalla, mzee Medi.
Mzee Medi, Mzee Amadi naye mtu anaitwa Ahmad Abdullah. Yeye ana inshallah nyingi, anasikia sana al-khasir, unasikia bwana.
Amalize.
Alafu wale watu mara nyingi mikono yao inakuwa unasikia bwana pale, wewe unatuchelewesha, sisi tunataka tusikilize tufanye mambo yetu. Sasa Ahmed Abdullah, Alhaji Ahmed Abdullah, usimuite hivyo vitu atakasirika.
Anakasirika.
Mbona nikata jina mimi Ahmed Abdullah bwana. Sawa. Man jalasa fi majlisin, mwenye kukaa katika kikazi, fakasura fihi laghatuhu, zikazidi hapo porojo zake, yani maneno akawa mengi. Faqala, akasema kabla an yaquma min majlisi dhalika, kabla ya kusimama sehemu yake hiyo ili aondoke, akasema maneno haya: subhanaka, kutakata na mawi kwako, Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, wa bihamdika, hali ya kuwa mimi nimevaana na kukusifu wewe, ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia kwamba pana mola ila wewe, astaghfiruka, na kutaka msamaha, wa atubu ilaika, na narejea kwako. Hasemi maneno hayo mtu, Mtume anasema illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa ma kana fi majlisihi dhalika, yale yote yaliyopatikana katika kikazi chake hicho. Yani ukienda katika makazi ukaongea ongea ukamaliza na neno hili Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Basi neno hili sasa wameachiwa watu fulani tu, neno letu wote. Kuna watu wanaona hili ndio neno lao. Umeelewana? Nyinyi mnaopenda kukaa kama maskani mkaongea habari za mpira, sawa, mkaangalia mechi kama ile ya jana ya wale Netherlands na Japani, watu warefu na vijitu vifupi, ilikuwa burudani ya kutosha jana. Mpira wanacheza wengine warefu, wengine wamejua kuwapatia wale. Mpira wote ukavurugika kwa sababu umekosa mizania pale. Tumeelewana? Usema neno haya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika illa ghufira lahu ma kana fi majlisi dhalika. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Wa an nini? Wa an Abi Barzata radhiyallahu anhu qala, napoka hadithi kutoka Abu Barza amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema bi akharati, mwisho mwisho wa uhai wake. Bi akharatin, mwisho mwisho wa uhai wake ndio bi akharatin. Idha arada an yakuma min almajlisi, anapotaka kusimama kutoka katika kikazi cha mazungumzo yoyote, usema maneno haya subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, innaka, hakika wewe, lataqulu qawlan, unasema maneno siku hizi hayo, ma kunta taquluhu fi ma madha, ukuwa ukiyasema katika siku zilizopita. Maneno gani? Qala, Mtume akasema dhalika kaffaratun lima yakunu fil majlis, hiko ni kifutio cha madhambi yale yaliyopatikana katika kikazi chetu. Dhalika kafara, hiko ni kifutio lima yakunu, katika yale yanayopatikana fil majlisi, katika makazi tulikuwa tukizungumza. Rawahu Abu Dauda wa rawahu al-Hakim, na akapokea hadithi hiyo Imam Hakim Abu Abdillahi fil Mustadraki, katika Mustadraki yake.
Min riwayati Aisha radhiyallahu anha, katika mapokezi ya mama Aisha, Mungu amwele radhi, qala, amesema sahihul isnadi, hadithi hiyo ni sahihul. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na imepokea hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amenena, amesemaje? Qallama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ni uchache alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqumu, anasimama, min majlisin, katika kikazi chochote, hata yad'uwa bihaulai da'awati, mpaka aombe kwa dua hizi. Sawa, dua yenyewe ni nini? Allahumma qsim lana min khashiyatika, ewe Mola wetu wa haki, tukatie sisi au tupe sisi katika kukuogopa wewe, ma tahulu bihi bainana wa baina maasika, kitakachotukalia kati yetu sisi na maasi yako, tukatie katika hofu yako, yani tupe hofu ambayo itatusaidia kukaa kati hofu ile kati ya sisi na kukuaswi. Sawa. Wa min taatika, na katika kukutii wewe, ma tuballighuna bihi jannataka, kile kitakachotufikisha pepo yako, tupe hiyo katika taa. Wa min al-yaqini, na tupe katika yaqini, ma tuhawwinu alaina masaiba dunya, kile kitakachotufanyia wepesi matatizo ya kidunia. Sawa. Allahumma, e Mola wetu wa haki, mati'na bi asma'ina, tustareheshe kwa masikio yetu, tusikie vyenye kukuridhi wewe. Wa absarana, na tustareheshe kwa macho yetu tuone yale ambayo kwamba yanakuridhi wewe. Wa quwwatina, na utustareheshe kwa nguvu zetu, ma ahyaitana, muda wa utakapotupa uhai. Waj'alhu alwaritha minna, na ufanye ni wenye yafanye hayo ni yenye kubaki kwetu, ndio yenye kubaki. Tunaondoka hali ya kuwa sisi ni watu ambao kwamba tumestareheshwa kwa masikio yetu katika kheri na radhi zako, na tumestareheshwa kwa macho yetu katika kheri na radhi zako, na nguo zetu na nguvu zetu, yani tuondoke hali ya kuwa ni watu wema. Waj'al tha'rana ala man dhalamana. Sawa? Waj'al tha'rana ala man dhalamana. Najalia malipo yetu au haki yetu kile ambacho kwamba yani tupe haki yetu katika wale waliotudhulumu, ndio waj'al tha'rana, haki yetu Tupe haki yetu kwa wale waliotudhulumu. Wansurna ala man adana, na tupe ushindi kwa wale ambao wanatufanyia uadui. Wansurna ala man adana, na tupe ushindi kwa wale wenye kutufanyia. Wala taj'al musibatana fi dinina, na wala usijalie, usifanye anguko letu, anguko, imeeleweka? Yani usifanye anguko letu fi dini, na katika dini yetu, isiwe dini yetu ni msiba tukaianguka. Wala taj'ali dunya akbara hamina, na wala usifanye dunia ndio hamu yetu kubwa, na wala usifanye dunia kuwa ndio hamu yetu. Sisi tuna hamu na dunia, la la la. Wala mablagha ilmina, na wala usifanye ndio ukomo wa ujuzi wetu. Hiyo dunia tunaisoma dunia tu, wala tuisome akhera. Wala mablagha ilmina, Wala tusallit alaina man la yarhamna, na wala usitutawalishe yule ambaye hasitotuhurumia. Usitutawalishe, yani usimfanye kiongozi wetu mtu ambaye hana huruma na sisi. Semeni amin. Dua kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akikaa katika kikazi, akiinuka usema maneno hayo au yale. Mmenielewa? Hapa Allahumma matina bi asma'ina wa absarina. Watu wengi wanasahau kujiombea masikio yao na macho yao. Anaona chochote, anasikia. Na kuna kazi kubwa, madhambi mengi yanapatikana kwenye masikio na macho na mdomo. Madhambi yetu nakaa nasikiliza, inakuhusu. Unaona, unaangalia, kinakuhusu. Unasema chochote, unahusiwa na umeruhusiwa kusema. Haya mambo matatu haya.
Ndio siku moja nilimtembelea Said Hussein bin Ahmad al-Badawi, mzee wetu, Mungu amrahamu, babu yetu. Tukala naye, nilipomalizika nikamfanyaje? Nikamnawisha mikono yake. Siku hizi watu hawanawishi mashehe zao. Huyu analala sana. Silale. Tumeelewana? Nilipomaliza akaniombea Mungu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu akujalie mke kipofu, kiziwi, bubu, kiwete. Akaniambia sema amin wewe. Sema. Wewe unaweza kusema amin? Nikamwambia Sharifu, mke haoni. Maana yake haoni ila kile utakachomuonyesha wewe. Hasikii ila kile utakachomwambia wewe. Ndio maana dua hiyo. Hasemi ila kile ambacho utamruhusu wewe. Kiwete maana yake hatakwenda ila pale utakapomruhusu wewe aende. Semeni amin. Balaa kubwa kumpata mke ambaye anasikia chochote tu. Anawasikiza watu, anasikiza mitandao. Huyo akiukiwa naye ndani huyo mulali. Ni balaa kubwa kumpata mke au mume anasikia, akiambiwa tu anakuja na hasira zake, mimi nishasikia huko. Bwege mkubwa we. Pumbavu. Anaona chochote huko, kaona kitu gani huko nje na yeye anakitaka ndani. Anasema ndo Habib Hussein kaniombea. Mungu akujalie mke kiziwi. Maana yake nini? Hatosikia ila kile utakachomwambia wewe. Sio vya kusikiza nje na kuona kwenye mitandao na kubuni buni. Haoni ila kile utakachomuonyesha wewe. Hasemi ila kile utakachomruhusu wewe. Yaani unampata mke anasema usiku kucha. Hakulaliki. Wewe umefika wakati wa kulala, hii ndo anaanza wewe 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 nisikize mimi. Hapo nataka subira kubwa sana. Na usiku anasema wale redio nyuma. Basi tena moja moja mke wangu, masikio yenyewe mawili wanasema maneno 200. Utaniua. Masikio haya? Wewe mdomoni anatoka maneno 200,000. Tuongee moja, tulijadili lifike mwisho, tuongee lingine. Sawa? Na wanasema huku wanamaliza. Wamejisemea wadigo, usinene ukamala bwana. Sema kama nini bwana? Kwa Mwenyezi Mungu na nyie wanangu awajalie wake viwete, semeni amin. Wake vipofu, semeni. Wake mabubu, semeni. Hamza sema amin. Na upole wako huo. Na Mungu mtu mpole kama anakupa kicha change, unamjua kicha change? Kivuruge. Yaani unatoka miba za mgongo kama samaki. Uwe na subira tu. Kisha kuja Sultani siku moja analia huyu. Sisi tunasomesha kwa Sultani nini? Nitakwambia baadaye. Mimi hata sisikilizi maneno ya baadaye. Ananiambia nini? Umejitakia mwenyewe. Tunaendelea jamani eh? Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun eh? Wa an Abi Hurairata Odido yule alilia ali yule kwa nguvu, kalia yule pale anakuja amelia ukumbini mpaka nje huko. Basi balaa kubwa, kila ukimnyamazisha yeye ndo anaongeza speed. Kama isaidi kitu kulialia, si umeoa mwenyewe bwana. Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min qaumin yaqumuna min majlisin, hakuna watu wowote wanaosimama kutoka katika makazi ya mazungumzo, la yadhkuruna Allah ta'ala fihi, hawamtaji Mwenyezi Mungu pale katika majlisi ile, illa qamu, isipokuwa wanasimama, am mithli jifati himarin, mfano wa mzoga wa punda tu. Wakana lahum hasara, na inakuwa kwao ni hasara. Yani mmekaa mmezungumza mambo yenu alafu mkaondoka pasi na dhikri la, yani pasi na hii dua, basi mnainuka kama punda.
Tena punda yenyewe mzoga alokufa. Kwa mkimaliza mazungumzo yenu kingi, ondokeni na dua hizi mkahifadhi. Mnanielewa wanangu? Msiwaachie wale tu. Wa anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, na imepokewa kutoka kwake Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma jalasa qaumun majlisan, hawajakaa hapo watu kikazi chochote, lam yadhkuru llaha ta'ala fihi, na wasimtaje Mwenyezi Mungu katika kikazi hicho, walam yusallu ala nabiyihim fihi, na wala wasimswalie mtume wao humo, illa kana alaihim tira, isipokuwa inakuwa kwa wao ni anguko, yani hasara. Fa inshaa adhabahum, Mungu akitaka atawaadhibu, wa inshaa ghafara lahum, na akitaka atawasamehe. Lakini kiufupi ni makosa mkikaa katika kikazi kisha msimtaje Mungu na msimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari mshapata nini? Simona maulidi haya. Au nataka ushahidi gani tena? Bado hakufanya Mtume. Sisi tunaweka kikazi chetu, tunamtaja Mungu, tunamswalia Mtume, kisha tunaongeza ubwabwa kidogo, vikaswida vya chati chati, tupate starehe, tunaondoka. Sasa unataka nini tena kingine? Itikia hivi na kichwa mbele nyuma hivi. Baha. Ndio maana sawa, yani ile ha unaitamshia tumboni. Aha. Ushafahamu. Vikazi vyetu vyote vina dhikri, vikazi vyetu vyote vina salatu. Sawa, unataka nini? Yeah, tena amepokea Abu Huraira, Hadithun hasanun. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qa'ada maq'adan, mwenye kukaa makalio yoyote, lam yadhkurillaha ta'ala fihi, na asimtaje Mwenyezi Mungu hapo, kanat alaihi minallahi tira, humpatikania yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu hasara. Sawa. Waman idtajaa madja'an, na mwenye kujilaza malazo, la yadhkurullaha ta'ala fihi, na asimtaje Mwenyezi Mungu hapo, kanat alaihi minallahi tira, humpatikania yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu pia hasara. Rawahu Abu Dauda. Waqad sabaka qariban, na imetangulia hivi punde hadithi hiyo. Washarahna, na tumeielezea atira fihi, tira manake ni nini? Tira manake ni hasara. Twende, haina tosha? Inatosha? Kwani hadithi ziko ngapi hizi? 1, 2, 3, 4, 5. Acheni uvivu, tunamaliza hizi bwana. Sawa? Mpaka na nusu tukipata leo, hatujasoma karibu siku 5. Babu ruya, mlango wa njozi, mlango wa huo sasa. Njozi au ndoto. Hapo bwana kuna matatizo hapo. Kuna watu wanaota ota tu. Tunaota unakula minyama usiku. Hiyo dalili ya njaa. Usiku unaota mishikaki. Wama yataallaqu biha, na yanayofungamana na njozi. Sawa. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali yakuwa ametukuka, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar. Sawa? Na miongoni mwa dalili za uwepo wake Mola wenu, manamukum bil-laili, ni usingizi wenu wa usiku, wanahari, na mchana. Yani kule kulala kwenu mchana na usiku, min ayatillah. Kitaka aya za Mwenyezi Mungu ziko nyingi, miongoni mwako ni usingizi wa usiku na usingizi wa Yani kile ni kitu kikubwa kuonyesha Mungu yupo.
mchana.
Ushajua wewe una button gani ya kulala? Kwamba ukibinyiza hiyo unaikuta, ukifungua hiyo hulali. Unajikuta tu tena usingizi ukija huwezi tena, huwezi. Tulikaa siku moja na mtu mmoja anajifanya halali, naona anajikaza kaza, mwisho Na usingizi bwana kiboko. Siku moja alilala yule Fadhili pale Kichangani. Swala yote kaswali vizuri. Huku mwisho katika subhanallah ndo kaondoka huko. Watu wote wameondoka msikitini. Na ukorofi wa usingizi ukiamka anaanza tena. Mpaka alasiri imemkuta. Alafu kuna watu wanaitwa viusingizi au Mungu amewapa usingizi masaa yote yanalala. Miongoni mwa watu leo na ajabu kulikuwa na watu wawili sisi tuko nao wakati tunasoma amu, wanalala watu wazima. Sisi tulikuwa tunawashindanisha, tukifika shughuli tunachagua wangu huyu wangu huyu. Kama nyinyi siku hizi mnacheza game, sisi game yetu ilikuwa wale. Na wenyewe akawa wanajua wanajikaza wasilale. Siku moja wamelala mwisho mwisho kabisa. Tumekwenda katika shughuli hivi sasa, mmoja kalala wakati anapokea halua, mwingine anapokea biskuti. Kashakata ile halua, kafa hapa. What? Maana tuna shida si wangu. Tulikuwa tunawashindanisha, yaani kufika tu. Mimi leo wangu huyu. Mpaka wenyewe wakajua. Wanaitwa viusingizi. Sawa, jikaze kaze kidogo, simama, ruka ruka. Punguza mwili, silale ovyo. Wa Nabi Hurairah radhiallahu anhu, kama yule kule mnalala, simama wewe. Mimi sipendi mtu akilala darasani bwana. Wa Nabi Hurairah radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lam yabqa minan nubuwati illa almubashiratu, haukubaki katika utume isipokuwa bishara njema. Bishara, lakini utume tena hakuna, lakini vipo vibashirati, ndio inaitwa bishara. Qalu, wakamuuliza, wamal mubashiratu, ni zipi hizo bishara njema? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arru'ya saliha, njozi njema. Ile ni mubashirati. Mungu anampa mtu bishara, kuota njozi. Haijatajwa njozi, ndoto mbaya haimo. Ukiota ndoto mbaya ujue inatoka na shetani. Ndoto njema inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hiyo ndo kanuni. Ukiona ndoto mbaya achana nayo, wala usimhadisie mtu, wala isikutie taharuki. Shetani ana kazi kubwa, anakutia ushawishi na anakufitini wewe mpaka katika usingizi. Akikukosa katika kuamka atakufuata wewe mpaka kwenye wewe, ndo anakuletea mama yako anakuroga usingizini, kuletea fulani anakukaba, fulani anakuchawishi, yani fitna.
Usingizi.
Ndoto mbaya siku zote ndoka shetani. Mtume anasema usimu hadithi ya mtu, achana nayo. Jamani, mnanielewa? Na huko mnaotuona katika TV, maana sasa hivi kuna wimbi la ndoto. Ndoto njema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwako ni bishara. Na hiyo unaweza kumhadithia mtu, si vibaya ukamhadithia mtu ili akuawilie. Kuna watu wanao uwezo wa ta'wilu ru'ya, kukufasiria nini, sio wote, lakini wengine waongo. Kwa hiyo ndoto ukiota njema ujue ndio kwa Mwenyezi Mungu, ima kaa nayo au muhadithie mtu. Sawa? Ndoto mbaya isahau kabisa, inatoka kwa shetani, si kweli, ni fitna ya shetani. Ha? Kuna mtu juzi kaota kaanguka kwenye ndege mpaka chini, katokea chumbani. Ndege uanguke unatokea chumbani. Sasa hiyo nayo tena unaenda kumhadithia mtu, si mazingaombwe ya inakushughulisha mtu mzima, tupilia huko, ndoto hiyo haina maana, kama ile lo hadithi ya juzi hapa. Sawa? Kisa kile cha mtu na mkewe, haiwezekani bwana. Sawa? Haya. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha iktaraba az-zamanu, kinapokaribia kiyama, lam takad ru'ya al-mu'mini takdhibu, haitokaribia ndoto ya muumini kusema urongo. Umeona hiyo eh?
Ndoto gani sasa? Mbele. Wa ru'ya almu'minu, na ndoto ya muumini, juz'un min 46 juz'a, ndio eh? Ni mafungu 46 minan nubuwa, katika utume, yani fungu la 46 katika utume. Sawa eh? Sasa ni muumini, muumini ataota ndoto ya ovyo ovyo. Sawa eh? Muttafaqun alayh. Wa fi riwaya asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni yule mkweli wenu wa mazungumzo, yule mwenye mazungumzo mazuri, yule mkiwa mko macho, huyu ndio mkweli wenu wa ndoto. Akikwambia ni huyu alichokiota huyu, hicho ni cha kweli. Lakini wale waongo waongo akikwambia ni wameota, yule asharukum ru'ya. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu akiwa bwana nimeota hivi, mtizamo mtu tukiwa naye mchana, muongo mkweli, muongo muongo, achana naye. Sawa. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami fasayarani fil yaqdha, atakayeniona mimi usingizini hakika ataniona mimi macho macho. Umeelewa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Man raani fil manami ndio fasayarani fil yaqdha, atakayeniona usingizini ataniona macho. Ndio maana nimesema sisi wengine tushamuona mtume usingizini. Alhamdulillah, mimi nikifika hapa sasa alhamdulillah nitamuona. Mimi nilionyeshwa mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa mdogo, nadhani ndo nabalege balege sasa. Tapita hivi mtume akamwambia, unaona yule ndio mtume yule. Ananionyesha mtu mzima mmoja, ananionyesha mtu mzima kama yule ndio, nikamkimbilia. Sio vibaya kusema tumemuota wengine mtume. Kwa nasema sisi tutamuona. Na njia nzuri tu, njia rahisi ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana eh? Usema ile salatu ala nabi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada. Anasemaje ile? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la. Ile mnaisoma hapo. Soma kila siku ile, mtume anakuja. Ziko nyingi. Ziko? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimatik. Hiyo mtume anakuja. Adada wa ridha wa zinata wa midada wa ala ali. Hiyo mtume anakuja. Na nyingi nyingi tu. Hata hii ya kawaida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barika. Hiyo mtume anakuja, salatu Ibrahimia. Ukimswalia sana mtume sallallahu alaihi wasallam na ikawa wewe unadumu sana katika taa, anakuja mtume singizini. Wakati mwingine anakuja kukuondolea mashakil, anakuja kuondoshea matatizo maana yake ya ilmu, na mwingine anakufundisha fanya hivi fanya hivi. Sawa? Hamtaki kumuona mtume? Mswalieni sana. Kwa uchache mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku mara 1440. 1400, 1400. Nimetaja idadi hiyo, wewe nenda kaipuuze. 1400 na mswalie kila siku mara 1440. Utauliza akasema wapi? Haya, ngoja akasema wapi? Sisi tumeambiwa na mashehe zetu. Mashehe zetu wepi? Ni wale alulama warathatul. Sawa? Marraani fil manami fasayarani fil yaqdha, atakaniona mimi usingizini ataniona macho. Au alisema laka annama raani fil yaqdha, kana kwamba ameniona mimi macho, kwamba ndio yule yule alioniona usingizini mimi ndio yule yule. Sawa? Kwa nini? La yatamathalu shaitanu bi, hawezi kujifananisha shetani na mimi. Muttafaqun alayh. So zile ndoto zingine unaota huko umekaa na rais Na watu, bwana nimeota jana nimekaa na rais. Inawezekana sio rais, shetani anakutia matatizo tu hapo. Umekaa na mama nani huko? Ndio hivyo eh. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Imepokewa hadithi ndio hapo sio? Kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raa ahadukum ru'ya yuhibbuha, atakapoota mmoja wenu ndoto anayoipenda, fa innama hiya min Allahi ta'ala, hakika hiyo inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Sawa? Falyahmadillaha alaiha, basi amshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndoto hiyo. Waliyuhadith biha, umeelewa? Na aizungumzie, aihadithie. Wa fi riwaya, na katika riwaya fala yuhaddith biha, asimzungumzie hadithi hiyo, illa man yuhibbu, isipokuwa yule anayempenda. Sawa? Wa idha raa ghaira dhalika mimma yakrahu, na atakapoota isiyokuwa hayo katika vile anavyovichukia, fa innama hiya minashaitanu, hakika hiyo ni kutoka kwa shetani. Falyastaidh min sharriha, na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya ndoto hiyo. Wala yadhkurha li ahadin, na wala simhadithie yoyote. Fa innaha la tadhuruhu, hakika ndoto hiyo haitomdhuru. Ndio yale mmesema, unaota nyoka na kutambaa, kaingia sikioni, katokea puani, kaja mdomoni, afu nyoka huyo anakuchekea. Achana nayo bwana. Umeelewa wanangu? Yaani sasa usitoke asubuhi umekonda vipi? Ah, nimeota nyoka kafika hapa kanichekea sana. Sisi tutakuwa naosha changanyikiwa. Nyoka anacheka. Eh? Kingi, umeelewa? Maki sasa hivi balaa kubwa, mtu akikupigia simu, shekhe, mimi nimeota. Shekhe, umeota ndoto ipi? Ndoto nzuri hadithia. Hizi ndoto za kukanyaga nyoka alafu yuko tumboni. Huku umemkanyaga huku yuko inawezekana. Wewe kifufu. Eh? La yumkin bwana. Mtu mmoja siku akaniambia, bwana alhamdulillah bwana. Ah, shekhe, nifanyie dua nini? Leo nimeota napika afu nimebeba mtoto. Nikamwambia wewe utekeleze majukumu nyumbani kwako. Sasa wanakuja wenyewe na kubebesha watoto usiku na kupikisha uone uchungu wa moto na kupika ugali kwa mgumu. Hey, inawezekana? Sawa. Aliwahi kumuuliza mtu Abul Hasan Shadhili, Sheikh, mimi leo nimeota nimepanda angani pasi na mbawa. Yaani anaruka pasi na. Unajua alimwambiaje? Alimwambia wewe ni mtu wa matumaini usiyofanya kazi. Yaani wewe unapenda mteremko tu. Inaonekana wewe ni mtu wa mteremko wewe tu. Anta rajulul mina. Unapenda kitonga eh. Ukijitizama unaona kweli. Unataka uwe na elimu hujasoma. Unataka ule hujafanya kazi, unataka ujulikane ufanye, ili mradi ndio wewe anta rajul mina. Ndio ndoto unaota unapaa angani pasi na ndege. Huyo mbwa hawezi. Kimkata bawa lake moja tu aruki hapa na hapa. Ndio wewe mtu mzima kama wewe umekuwa Bilali. Toka hapa na uvivu wako. Sawa. Nakwenda eh? Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya saliha, njozi njema au ndoto nzuri. Wa fi riwaya ar-ru'ya al-hasana, umeelewa eh? Ndoto nzuri minallahi, hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Walhulumu, na ndoto mbaya, minashaitani, inatoka kwa shetani. Sawa? Umemwona Mtume sasa eh? Faman raa shay'an yakrahuhu, basi mwenye kuota kitu anachokichukia, faliyamfuth min shimalihi thalatha, na atifie, wanaita kutifia ile, umeelewa eh? Ile ndio inaitwa tafli.
Umeelewa? Atifie, ateme mate kushoto kwake mara tatu. Umeota ndoto mbaya, unafukuzwa na majini na watu wachawi, ukiamka geuka upande wako wa kushoto fa. Umeelewa? Kisha useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa? Ndio waliyata'awadh minash shaitani, na aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim thalatha, mara tatu Fa innaha la tadhuruhu. Hapa hakuna thalatha, sio? Hakika ndoto hiyo haitomdhuru. Muttafaqun alayhi. Sawa? Altaf an-nafsu ay nafkhun latifun, ni kutema kwepesi, la rika mahu, kusipokuwa na mate, sio pwa. Ani umeelewa? Ndio nafkhun latifun la riqa, usiteme mate, fanya mara tatu. Imeeleweka? Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha hayo Wa an Jabirin, na imepoka hadithi nyingine kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu amesema an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesemaje Mtume? Idha raa ahadukum ru'ya yakrahuha, atakapoota mmoja wenu njozi anayoichukia, faliyabsuq an yasarihi thalatha, na ateme kushotoni kwake mara tatu. Waliyasta'idh billahi minash shaitani thalatha, na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani mara tatu. Waliyatahawwal an jambihi alladhi kana alayhi, na ageuke kutoka ule upande ambao alikuwa amelalia. Kama alilalia kulia, baada ya kufanya hayo sasa alale upande wa kushoto. Kama alilalia kushoto, basi alalie sasa kulia. Na mara nyingi ndoto mbaya zinakuja ukilalia upande wako wa kushoto. Hata yule jinamizi yule unamwona, kuna mnyama anaitwa jinamizi eh? Hakuna cha jinamizi, hakuna chochote, ni wewe mwenyewe umeulalia moyo wako kwa una uzima. Ndio unakuta ukilalia upande wa kushoto, huku ndo kwenye moyo, usilalie huku. Zile ndoto za jinamizi unakimbizwa afa uendi, sawa? Au unataka kusema maneno, chunguza, utakuta mara nyingi ima umelala hivi kifudifudi au umelala kulalia upande wako wa kushoto, ndio unaingia kwenye shimo, unataka kusema sauti ni umeulalia moyo. Lalia upande wa kulia. Sawa Sheikh Hassan? Hadithi ya mwisho ya wa an Abil Aska'i, na imepokea hadithi kutoka kwa Abul Aska Wasila ibn al-Aska, umeelewa eh? Radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna min a'zami al-fira, hakika katika uongo mkubwa, uzushi. Fira ni jamu faria eh? Firya mufradi, alfira jamu, sawa eh? Hakika katika uongo mkubwa kabisa, an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi, kujinasibisha mtu kwa asiokuwa babake. Mtu unajua huyu sio babangu, kisha wewe unajinasibisha, unawaambia watu huyu ni babangu, na unajiita kwa jina lile. Sasa huo ni katika uongo mkubwa, sawa? Sijui inaeleweka? Ili jambo watu wamelizoea, lakini baya sana kwa makemeo ya Mtume eh? Kuna hadithi nyingine ameipokea Abu Dharr, nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kufrun billah, hakuna anachopata mtu kwa yule ambaye anajinasibisha kwa asiokuwa baba yake isipokuwa kumkufuru Mungu. Na sasa imekuwa sana hayo kwa sababu ya utapeli, lakini kujikweza, kujisogeza, kujiweka mbele, kujiaminisha mbele za watu, kujinasibisha kwa asiokuwa nani? Baba. Kitu kibaya sana. Kuna hata kitu kingine, kuna baadhi ya sasa kisheria, si wanawake wengi baada ya kuolewa wanatumia majina ya Pia sheria haitaki. Waiteni watu kwa majina ya baba zao. Qur'ani inasema hivyo. Waiteni watu biasma'i, kwa majina ya baba zao. Mrs. Walid, Mrs. nani si Hamza, hakuna ile mtu ana jina lake zuri huko. Naila Walidi Alhadi Omar. Akishaolewa ndo kaolewa na kibuyu eh? Wewe unaacha neno Walidi. Mapenzi gani haya? Una Naila Kibuyu.
Mrs. Kibuyu.
Kibuyu. Imekuwa kawaida, ndio kiserikali ndio kinini shekhi. Wewe mke wako anaitwa Buteta. Eh? Waacheni muwaite kwa majina. Sisi kule kwetu alhamdulillah anabaki vile vile Nyawatuta Nyawatuta. Tunaongeza ile nya tu. Mwanamme Watuta, mwanamke Nyawatuta. Mwanamme Kawambwa, mwanamke Nyakawambwa. Tumeelewana eh? Katundu mwanamme, mwanamke Nyakatundu. Kama Wajaluo kuna Onyango na Anyango. Onyango mwanamme huyo, Anyango mwanamke huyo. Sisi huku kwetu huku ni nya tu, ikiingia nya ujue. Katundu mwanamme, Nyakatundu. Kwa mkeo mtu anamuita kama kamuoa mtoto wa Katundu atamuita wewe Nyakatundu wewe. Nyabuhenga ujue ndo anamuita mkewe huyo kwa jina la babake na babu yake. Sasa huku kwenye usomi huku Nyasaidi, hakuna kuwaita wanawake kwa majina yenu, waiteni kwa majina ya baba
zao,
kwa sababu tatizo ni hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kujinasibisha kwa baba yake, ukiwa mwanamume au mwanamke, upati kwa Mungu isipokuwa kukufuru neema. Mbaya sana eh? Watu wanaishi hivyo. Sawa. Hadithi nyingine anasema almutashabbi bima lam yu'ta kalabisi thawba izurin, mwenye kujinata kwa kitu ambayo hajapewa, anajinata kwa kitu ambayo hajapewa na Mungu, huyu sawa sana mtu alivaa nguo mbili za urongo, ana mavazi mawili mapya ya uongo. Mwenyezi Mungu atu ile ya mwanzo ameipokea muttafaqun alayhi, ya pili amepokea Imam Muslim. Muttafaq alayhi yake Bukhari na nani? Msifanye hivyo eh. Kwa hiyo mwenye akaendelea kusema wamanidaa qauman laysa lahu fihim nasabun, na mwenye kujinasibisha na watu ambaye hana nasabu nayo, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajitafutie mwenyewe makazi yake wapi? Umeelewa Abdallah? Haya. Futeni majina ya hao eh. Kwa hiyo kuna kujinasibisha, lakini pia kujipachika majina. Kaa chini baba, inatosha. Kujipa majina ya watu. Kuna mtu anaitwa Ronaldo. Hivi si tunalo kombe la dunia? Ngoja liishi. Watoto wengi watazaliwa kwa majina ya wachezaji wa kombe la Siku hizi watu tunaangalia kwenye kombe la dunia, tunatoa majina ya watoto wetu, na katika Sultan na tamthilia zile kuna Mehmet wengi kweli.
dunia. Tamthilia
Mehmet nini wewe ni Muhammad bwana wewe. Mehmet. Ha? Na sasa hivi watoto wa kike lazima majina yao yawe taswihiri, afu mbele wana kuchu kwacha. Ili mradi tu jina litiwetee marbuti mbele tu kuchu kachatun. Wacheni ushamba huo bwana. Mmenielewa eh? Majina mazuri yapo. Eh? Majina yanatoka kwenye tamthilia, yanatoka kwenye Google. Jina zuri tu. Sawa? Hadithi imeisha? Inasemaje? Inna min a'zami alfira, hakika ni katika uongo mkubwa, an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi, kujinasibisha mtu kwa asikuwa baba yake, au yura ainahu ma lam tara, au kujionyesha asichokiona, kujionyesha asicho anakuja mbele zetu sasa, mimi jana nimeona, anatuongopea.
Ima kaota au kaona. Tumeelewana eh? Na kuna watu sasa hivi bwana wanapata hela, wanaaminika aminika kama hivi nyinyi mnasoma soma hivi, alafu mnavaa vaa kanzu na kofia hizo. Kuna baadhi yao wakishaona mtu kishamwamini anajiotesha kila siku. Akiamka bwana, Allahu akbar, la ilaha illa. Hebu soma kwanza kursi hapo. Anamsomesha mtu ayatu kursi huko. Tayari kursi ushaweza? Sema hasbi Allah wa ni'mal wakil mara tatu. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Umemaliza hapo. Tema mate upande wa kulia. Watu wanatoka upande kushoto ya kusema. Sasa jana bwana, Allahu akbar, ndoto mbaya sana nimekuotea. Kwanza kamtayarisha huko, kamloweka. Sasa anamfua sasa. Jana nimeota ndoto mbaya sana jana. Kadha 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 kadha. Kitokeo cha hiyo ndoto milioni 1. Ittaqillah ya ibadallah. Mcheni Mwenyezi Mungu na uongo huo. Walidi unakwenda huko. Hiyo miundo mbinu ya namna hiyo ya kutafuta pesa watu, kujiotesha kwa ambacho hujaota, kujionyesha ambacho huja, kujikuepesho ambako hukuwepo. Watu wanazungumza habari zao, nilikuwepo na mimi. Ulikuwepo wapi? Sikiliza tu. Mmenielewa wanangu? Tunafundishana hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Umeelewa wewe Alhadi Muhammad Alhadi eh? Usijionyeshe, usijioteshe kwa kitu ambacho hujaona wala hujaota, na wala usimuoteshe mwenzio kwamba ya. Na hiyo wengi wanapatwa hiyo mabosi bosi huko juu na wanawake. Allahu akbar, la ilaha illallah. Mama jana hebu soma kursi 5. Anazisikiliza. Unamsomesha kursi 5, unamtengeneza, unamtengeneza, kisha itabidi tufanye kisomo mpaka unapata milioni 1, milioni 5, milioni 10. Haramu alaikum. Sifanye hivyo eh? Na hii inakujaje? Kwa sababu watu wengi wanadhani kila alosoma madrasa ni mganga. Tatizo tuliokuwa nalo hivi sasa sisi, ukivaa kofia na koti na kanzu kama hivi, ukitokea ukiitwa shekhe, basi na tiba unajua, na nyie mjue kinyuma. Na ndio maana wengi mnapata wazimu, mnajiingiza katika vitu msivyo. Mtu ana majini ya tangu marehemu babu yake wa 9 huko, lile jini linahama likitoka kwa huyu na huyu mpaka linamkuta yeye, zee kuliko babu yako. Lile jini zee kuliko babu yako wewe, wewe unaweza kulitibu hilo? Mwambie ngoja sasa hapa uweke ndimu, ndimu ataila na wewe atakutafuna. Ndimu zinatoka kwenye mchuzi tu bwana, ndimu inatibu mtu. Nawaambieni haya kwa sababu yanawakuta wenzenu. Hasani, mtakufa mapema. Unakutana na mtu yuko fresh. Sawa? Kuna mtu mmoja alikuja, mwanafunzi wangu alikuwa anaitwa Saidi, tulikuwa tunamuita Saidi Mapengo. Hivyo hivyo kujifanya piga piga dua, mwanamke siku akapandisha yule mwanamke, mtu mzima, imetoka sauti ya kiume, wewe acha ujinga, huyo walidi wako aniwezi, itakuwa wewe. Basi kaja hapa, shekhe, nikamwambia nilikutuma wewe, lini umeniona hapa mimi natibu wagonjwa? Semeni ukweli, sisi sio matabibu, sisi tumesomea sheria, tumesomea hadithi, tumesomea sera, tumesomea balagha, tumesomea mantiki, tumesoma nahau, tumesoma sarfa. Ndio elimu zenu, hamjasomea kuganga watu. Wanangu, mmenielewa? Tunaweza tukawapa formula ya dua hii, fanya hivi, fanya hivi, ile kitu kingine ijaza. Lakini kila mtu alokuja na busha lake uliweze wewe, wewe litakuwa tabusha hapa unatembea hivi usoni. Kifurufuru? Eh? Inaniuzi sana ile. Aya. Au yakula ala rasulillahi, au anasema kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul, jambo ambalo hakulisema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ni uongo mkubwa. Unasema qala rasulullahi kwa wakati Mtume haja, huo ni uongo mkubwa kupita kiasi. Alhamdulillah, Allahu wa rasuluhu. Nimeamua tuseme nyingi kidogo kufukia yale mashimo eh. Baada hapo tutakuwa na ile kama kawaida tu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirra min
ridha minka al-uyun anna rabbana kulla duyun
wa qul qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram. Wa
salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-ardi dana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifaa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala ashabi al-masabih al-ghura
alima sirri mustajiban Rabbi fahimna uluna bi rasulillah. Man haza al-ilma wa dhakarahu salahat dunyahu wa akhiratuhu. Fa'adim lil-ilmi mudhakaratan wa hayatul qalbi majalisuhu wa kharabul
qalbi muhajaratu.
Wa yamutu al-ilmu idha indarasat wa afat fi nnasi mudarasatu. Faliyahul ilmi biha tufahat niranul jahli wa ghailatu. Wa midadu kitabatihi waradat bidami shuhada'i muwazanatu. Wal ilmu maziyatuhu irtafa'at wa dalilul
khairi